Kathratu salati ala nabii, Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, anasema yustahabu kathratu salati, inasuniwa kukithirisha kumsalia ala nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumi aljumaa, katika mchana wa Ijumaa, wa lailatihi, na mchana na usiku wake. Likaulihi, kwa ushahidi wa kauli yake Mtume aliposema akthiru min salati alayya, kithirisheni kunisalia mimi yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, wa lailatil jumaa, na usiku wa Ijumaa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na Mtume rehma na amani juu yake, sayyidul anami, yeye ndiye bwana wa viumbe. Wa yaumul jumaa nayo sayyidul ayami, Ijumaa nayo si ndiyo bwana wa siku? Basi ankutana tu. Kwa hiyo falisalati alaihi, katika kumswalia yeye, fi hadha lyaumi, katika siku hii, miziyatun, yani kuna faida, laisat lighairihi, ambazo faida hizo hazipatikani kwa siku nyingine, hata kwa hiyo hiyo salatu ala nabii. Yani kile ambacho wakipata kwa kumswalia Mtume siku hii ya leo ni tofauti na utakapomswalia Mtume siku ile ya Ijumaa, utapata zaidi. Ina mizia, yani ina ubora fulani ambao laisat lighairi, haumo kwenye siku nyingine. Tena ma hikmatin ukhra, pamoja kuna na hikma nyingine inayopatikana. Wa hiya nayo anna kulla khairin nalathu ummatuhu, ni kwamba kila khairi ambayo nalathu ummatuhu, khairi ambayo wameipata umma wake Muhammad fi dunia, duniani, wal akhira, na akhira, fa innaha, si vinginevyo khairi hiyo, nalathu, umma huo umeipata khairi hiyo, ala yadihi, kupitia mkononi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Manake tukisema kumswalia Mtume kwa Kiswahili manake ni kumuombea nini? Rehma na amani, au kumuombea dua kwa lugha nyingine tunasema. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, au kwa zile sigha zote zilizokuwa zimekubalika, maana yake ni kwamba umemuombea nini? Dua. Mwenyezi Mungu mmiminie rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yake umemuombea dua. Sasa kwa nini si tumswalie sana, tumswalie tena? Maana yake sasa kusema tumuombee sana. Kwa nini tumuombee sana? Mbali ya kwamba kuna fadhila twapata, lakini wewe kheri yoyote ambayo waipata duniani na utaipata akhera, shekhe, sababu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si yeye, kheri hiyo singefanyaje? Huu Uislamu turingi yao sababu yake ni nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliyokuja nao, akafundisha, akakubali maudhi, akaudhiwa, lakini anahakikisha kwamba watu kawafikishia kitu hichi ambacho kitawapa wao salama duniani kwao na akhera kwao. Sasa mimi hajaja kuniambia kitu, hajaja kuambia kitu. Yeye alifundisha, waliofundishwa na yeye wakenda wakafundisha, waliofundishwa wakafundisha, hivyo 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 hivyo. Hata wewe useme mimi kanifundisha Khalfani kwa mfano, si ndio? Basi ukija mlolongo mie wa kusoma kwangu hujui tu, lakini kama utapata kujua utakwenda mpaka utamku na yoyote yule aliyesoma duniani. Tuko pamoja eh? Lazima huko kumeanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio katoa watoto, watoto wakatoa wajukuu, wajukuu vijukuu, vilembo, si vidiginya, vidigani, tumekwenda tumekwenda na mpaka siku vinaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo wote hao sababu ni yeye. Sasa kumswalia sana kuna tatizo gani? Kwa hiyo anastahiki sana tumswalie sana. Hiyo hikma nyingine inapatikana. Naam. Imepatikana ala yadihi eh? Kwa fajamaa Allahu li ummatihi, fajamaa Allah Akakusanya Allah li ummatihi, kukusanyia umma wake, baina khairai dunia wal akhirah, kati ya khairi mbili za dunia na akhira. Fa a'dhama karamatin, kwa hiyo ni utukufu wa hali ya juu, tahsulu, upatikanao, lahum, kwao. Fa innama, utukufu huo, tahsulu, wapatikana, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Huo ndio unapatikana utukufu zaidi, kwa sababu ni siku bora. Fa innahu, kwa sababu fihi, ndani ya siku hiyo, ba'thuhum ila manazilihim, ndiyo siku ambayo wamepelekwa kwenye makazi yao. Si ndio baba yetu kaletwa duniani Ijumaa, akaambiwa vipi? Wa inna fiha mustaqarrun wa mata'un ila hin wa qusuruhum fil janna fa innahu fi ba'thihim ila manazilihim, kwa sababu wao watapata faida kwenye siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo watafufuliwa wao ila manazilihim, kupelekwa kwenye majumba yao, katika makazi yao, wako siku ya Ijumaa. Si ndio? Kwa pamoja jamani. Kwa hiyo wanasema ndio siku ya kufufuliwa wao kwenda katika manazili, kwenye vituo vyao, wa kusuri na makasiri yao, fil janna, katika pepo. Wa huwa yaumal mazid, na hiyo ndio siku iliyoitwa yaumal mazid, siku ya ziada, lahum, kwao. Siku ambayo watapewa ziada ni siku ya Ijumaa pia. Idha dakhalul jannata, watakapoingia peponi. Ikifika siku ya Ijumaa kule peponi, basi kila Ijumaa watu wanazidishiwa nini? Rehma. Kuna riwaya moja sijaihifadhi, lakini inasema kila Ijumaa watu wa peponi wanakwenda sokoni. Utasema he, tupo eh? Maanake sie kila jambo kwetu sie kuamini ni shida tu. Kuna riwaya kabisa, kila Ijumaa watu wanakwenda nini? Sokoni kujichukulia mabidhaa. Usije ukaza pesa wapata wapi? Bure. Tuko pamoja eh? Mnakwenda tu Ijumaa mjini huko, kuna mji huko, sijui kuna moli gani, sijui huko, alijua mwenye Allah alivyolitengeneza moli hilo. Basi watu wa peponi wanakwenda tuwachagua atakacho, na watumishi wapo. Ni siku ya Yazid mazid ile Allah alisema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, sema watapata wayatakayo, tena waladaina mazid, na kwetu tutawapa na ziada. Kwa hiyo ni siku ya ziada pia. Wa huwa idun lahum fi dunya, na vile vile Ijumaa pia ni sikukuu kwa huku duniani. Ijumaa ni sikukuu, lakini mpaka akhera peponi pia Ijumaa ni sikukuu. Si wanakwenda sokoni kutafuta vitu, manake siku ile ndio siku ya sikukuu. Wa yauma yasafuhumullahu ta'ala, anasema isitoshe, wa yaum, na Ijumaa ni siku ambayo yasafuhumullahu ta'ala, ambayo anawatekelezea Allah mtukufu bitalabatihim, matakwa yao, wa hawaijihim, na shida zao. Tumepita punde hapa kwamba Ijumaa ukiomba dua ukipatia hurejeshewi tayari eh? Wala yuraddu sailuhum, harejeshi muombaji wao. Wa hadha kulluhu, yote haya innama arafuhu, wameyajua kupitia nani? Wameyajua hayo. Wa hasala lahum, na kumepatikana kujua hayo, bisababihi, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo eh? Wa ala yadihi, na pia wameyajua hayo kupitia mkononi mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna kila namna, kuna kila haja ya kumswalia sana. Kwa hiyo famin shukurihi, sasa miongoni mwa kumshukuru tunataka tushukuriane eh? Mtume akasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hamshukuru Allah pia. Lakini shukurani si kusema alhamdulillah tu, shukurani manake ni kufanya nini? Kumlipa mema. Ndio alifundishwa na Mtume. Tunasema ataku maarufa fakafiuhu, Ndio shukurani. Akufanyia naye mema mlipeni, ndio kushukuru huko. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, kama hamuna cha kumlipa fad'u lahu. Sasa si cha kumlipa mtume tunacho, kwa hiyo na baada kwa kuwa hatuna tumlipe vipi? Sasa dua yake ndiyo kumswalia sana, ndio shukurani zetu kwake. Kunasema fa min shukrihi wa hamdihi, miongoni mwa kumshukuru kwake na kumsifu kwake, wa adai alqalili, na angalau kutekeleza japo kidogo tu, min haki, kumtekelezea haki yake kidogo tu sallallahu alaihi wasallam, basi an yukthiru min as-salati alayhi, ni kukithirisha kumsalia fi hadha al-yawmi, katika mchana huu wa lailatihi, na usiku wake angalau. Maana si kwamba ndio unlipa kweli shukurani, kiduchu sana, ndio hatuswalii kabisa. Vipi? Na patosha, tuendelee. Chunga muda leo, huna haraka inaonekana. Patosha eh? Kama tumalize na namba 4 sawa? Tumalizie eh? Hai. Anasema namba 4, istihbabu qira'ata surat al-Kahfi. Pia kuna suniwa kusoma suratul Kahfi yaumal jumaa, mchana wa Ijumaa, wa lailatihi, na usiku wake. Kwanza usiku wa Ijumaa twaujua? Wewe usiku wa Ijumaa kwanza twaujua? Maana mchana wa Ijumaa na usiku wake. Usiku wa Ijumaa kwa kisheria hii ya kifikihi, kifani nyingine wana mambo yao, tupo eh? Lakini kifani hii ya kisheria kifikihi, mchana wa Ijumaa ni ile jioni ya Alhamisi. Tuko pamoja? Alhamisi ile jua likishazama Alhamisi pu, manake ule usiku ule ndio waitwa wa Ijumaa ule. Kwa hiyo siku inaanza wapi? Siku inaanza kuingia usiku. Tuko pamoja? Kifikihi siku inaanza kuingia wapi? Usiku. Kama leo ni Jumaa ngapi leo ilikuwa? Jumanne. Sasa hivi si Jumanne, Jumatano hii. Huu ni usiku wa Jumatano. Kifikihi eh? Na kariri kifikihi. Kifani nyingine inategemea. Wao wana mahesabu mengine. Tupo eh? Ehe. Kwa hiyo siku ya usiku wa Ijumaa. Ushahidi wa hayo kusoma kitabu Fahafi eh? Fa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Baba Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehema yake amesema, man qaraa surat al-Kafi, atakayesoma suratul Kafi fi yaumil jum'ati, katika siku ya Ijumaa, adhaa lahu nur, atang'ariwa na nuru, ma baina aljumuataini, nuru ambayo atakwenda nayo mpaka baina ya Ijumaa mbili. Yaani wewe umesoma Ijumaa hii, utakuwa na nuru yako wiki nzima mpaka inafika Ijumaa hiyo nyingine, na ikifika ile wasoma tena. Kwa hiyo ina maana wewe kwa ufupi, kama utakuwa siku zote wafanya hivyo, we ni muda wote siku zote una na nuru zako tu. Sasa usije ukashangaa kama kweli wafanya, watu waliokuwa wana uoni wao, unaweza ukakuta mtu pengine hakujui, humjui, lakini ukapita sehemu tupo ukakuta mtu saa nyingine anakupisha, au jitu litakuwa korofi korofi, basi saa nyingine unaweza ukakuta mtu anakufanyaje, anakupisha, au anaanza kukushangaa hivi mpaka wewe mwenyewe, huyu mzee, huyu mtu anishangaa vipi? Hakushangai vipi? Usiulize hakushangaa vipi. Nuru hiyo. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, Allah asema waja wema tajua jusoni mwao wanang'ara kwa neema. Kwa utakuwa na nuru yako wewe kuanzia Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa ile ya pili.
Jumaataini. Hadithi rawahu an-Nasa'i wal Baihaqi, imepokewa na Nasai na Imam Baihaqi wal Hakim na Hakim. Nyingine wa Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume kasema, man qaraa surat al-Kahfi, atakayesoma sura Kahfi fi yaumil jumaa, katika mchana wa Ijumaa, sataa lahu nurun, itatoka kwake nuru, min tahti qadamihi, nuru hiyo inatoka chini ya miguu yake inakwenda na juu, ila anani sama, mpaka inagusa mbingu. Yudhi'u lahu yawm alqiyama, itakuja kumurikia nuru hiyo siku ya Kiyama. Lakini si hiyo tu, wa ghufira lahu, na asamehewa yeye dhambi, ma bainal jumaataini, ma zile dhambi ambazo zilizofanyika bainal jumaataini, kati ya Ijumaa mbili, kutoka Ijumaa mpaka madogo madogo, tufahamiane, sio makubwa eh? Usije ukafanya zinaa huko, ukaiba huko, ukala riba, usema kiswali Ijumaa nikisoma Kafi tu zishafutwa zote. Hizo hazifutwi hizo. Zinazofutika kutoka kwa sura Kafi kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa ni yale nini? Madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa hayafutiki kwa kufanya tendo fulani eh? Hakuna raba ya kufutia madhambi makubwa, raba yake ni taubatun nasuha bas. Hadithi rawahu Ibn Mardawaihi, hadithi pokewa na Ibn Mardawaihi bisanadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina mashaka, haina ubaya ndani yake. Karahatu raf'u sauti, lakini jamani, chonde chonde, hiyo sunna ya kusoma Al-Kahfi ni makuruhu rafu sauti, kunyanyua sauti biha, kwa hiyo kahafi yako, fil masajidi, misikitini. Unka msikitini wasoma kahafi yako, soma kisirisiri, sio tena unkapa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sasa tukusikize, nataka tusome si vile vile ti. Ni makuruhu kunyanyua sauti misikitini. Asdara Sheikh Muhammad Abdu, ametoa Sheikh Muhammad Abdu fatwa, ametoa fatwa jaa fiha, ambayo imekuja fatwa hiyo ndani yake hivi, akasema wa qira'atu suratil kahfi, kusoma suratul kahfi yaumal jumaati, siku ya Ijumaa, jaa fi ibaratil ashbahi, imekuja jambo hilo fi ibara, katika ibara al-ashbahi zinazoshabihiana, inda tiidadi al-makruhati, tena zinashabihiana pale inda tiidadi, wakati panapohesabiwa makruhati, basi nayo inaingia hilo jambo. Ma imekuja fatwa ambayo nasuhu, maelezo yake yako hivi, wayukrahu, ni makuruhu, ifraduhu bis ndio anasema, narudia, asdara Sheikh Muhammad Abdu, ametoa Sheikh Muhammad Abdu fatwa, ametoa fatwa jaa fiha, fatwa hiyo imekuja ndani yake hivi, wa qiraatu suratil kahfi yaumal jumaa, na kusoma suratul kahfi siku ya Ijumaa. Hilo jambo pia nalo linaingia kwenye nini? Makuruhu. Mpaka tuko pamoja? Jaa fi ibarati, imekuja katika maelezo al-ashbahi ambayo yanashabihiana inda tikdadi, wakati panapohesabiwa almakruhati, panapohesabiwa mambo ya makuruhu, nayo imeingia jambo hilo kwenye umakuruhu. Ma na yakaingia na mambo ambayo mengine nasuhu, maelezo yake yakaendelea akihesabu mambo ya makuruhu Akasema pia wayakrahu, pia inakuwa makuruhu ifraduhu, kuipwekesha bisaumi, siku ya Ijumaa, yani kufunga, we hufungi ila nini? Ijumaa, pia nayo haitakiwi makuruhu. Kwanza kusoma kwa sauti, lakini pia na kufunga siku ya Ijumaa, ikawa hufungi ila Ijumaa. Kama utakuwa wafunga na siku nyingine, hiyo si tatizo katika makruhati. Pia wa ifradu lailatihi bilqiyami, katika idadi ya makruhati akasema na kupwekesha usiku wa Ijumaa bilqiyami, kufanya qiyami layl. Yaani wewe hufanyi qiyamu layli ila usiku wa Ijumaa kwa sababu si tukufu. Hiyo makruhu. Wa qira'atul kafi fihi khususan, Na kusoma suratul Kahfi ndani yake hasa hasa, wa hiya la takrau illa bitalhin, ikawa mtu hasomi Kahfi ila anasoma bitalhini, kwa makosa, anasoma kwa talhini, kwa makosa, kwa sauti. Wakati huo wa ahlul masjidi, watu wa msikiti nini, yalghuna, wanafanya michezo yao. Wewe wasoma Qur'ani, wengine wana mambo yao kabisa, wazungumza hata habari na wewe hakuna. Wakati Qur'ani ikisoma atakayefanyeje? Sikilizwe. Watu wana laghu zao, wayatahaddathuna, au kama hawana lahu, wana mazungumzo yao, wewe unanyanyua sauti. Wala yansitun, wala hawanyamazi watu, alafu wasoma kwa sauti, kimya kimya, kisoma kwa sauti katika makruhu. Thumma, kisha, innal qari'i kathiran, hakika msomaji mara nyingi akisoma kwa sauti hiyo, ma yushawishu ala almusallina, atawashawishi tu wenye kuswali. Faqira'atuha ala hadha alwajhi mahdhuratun, kwa maana hiyo kisomo chake atakachokisoma ala hadha alwajhi, kwa utaratibu huu wa kusoma kwa sauti, mahdhuratun, hicho kisomo kitakuwa kimekatazwa, kwa sababu utashawishi nani? Wanaoswali, eh? Unasoma Qur'ani hapo, si ndio? Haya, zile adhkari, adhkari je, vipi kwa sauti na wengine wanasali? Mtasema wenyewe, mimi sisemi hapo. Inshallah tufike hapo, wallahu a'lam. Naam, naam, ngoja kwanza tukuna mtu kule. Naam Sheikh.
Kidogo kwamba siku ya Ijumaa imesikia kwa mfano Qur'an nimepata kuisoma naisikiliza pengine dalili za
Ukisikiliza si kwamba unakosa, lakini tofauti na kama utakapo isoma. Ukisikiliza Qur'ani, aya imekuja wa idha quri'a al-Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu. Ikisoma Qur'ani isikilizeni na mbakie kimya. Ukibakia kimya ukisoma pata la'alakum turhamuna, unapata rehma. Kwa hiyo kama hujasoma umeisikiliza, rehma hujakosa, lakini tofauti na ukiisoma wewe mwenyewe, kwa sababu kilichokuja nasu imekuja wazi, haikusema kusikiliza, Imekuja qiraa, kusoma. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanyeje? Usome. Lakini pengine hujui, sijui mie, basi isikilize utapata. Hata kama unafungua redio yako unaisikiliza, maana mtu hajui, wengine si kwa mtu hajui kusoma, utakuwa hujakosa nini? Fadhila unapata. La'allakum turhamuna, ili mupate nini? Kurehema. Qur'ani ukisikiliza rehema huondoki patupu, huondoki patupu. Nakujibu shekhe, eh? Wallahu a'lam. Naam shekhe.
Sasa mimi nataka unisaidie kwanza katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika Ijumaa ni bora zaidi.
Naam. Naam.
Kuna namna tatu hizi kama ninavyojua, mbali aliyesika katika tahiyatu tofauti.
Aha. Ya inaitwa sighatul ibrahimia wanaita.
Sasa kuna zile saba na kuna hii ya tunaosoma mara nyingi sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine wanasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tunaona urefu uko tofauti na nini. Sasa katika Ijumaa, katika hizi namna tatu, bora zaidi ipi?
Bora zaidi kila ikiwa dua yako ni nzuri zaidi ndio bora zaidi. Atakayeleta salatu fupi hatapata sawasawa na atakayeleta salatu ndefu. Tuko pamoja eh? Atakayeleta salatu fupi hatakuwa sawasawa na atakayeleta salatu fupi. Yaani kwa mfano atakayemswalia mtume kwa salatu Ibrahamia ile kwenye tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim mpaka mwisho innaka Hamidum Majid, hatakuwa sawasawa na atakayeswalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hawatakuwa sawasawa. Huyu lazima atazidi. Tuko pamoja? Kwa inategemea mwenyewe ipi utaka, lakini yoyote katika sigha za kumsalia mtume zilizokuwa zimethibiti, Wewe unatakiwa umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tayari umetekeleza ile amri aliyosema Mtume, ikthiru alayya minas sala.
Labda sawa hapo nimefahamu.
Sija
Nimefahamu, lakini kuna kitu kimeingia hapo.
Kitu gani?
Unaposali ile ndefu ya mwenda kwani bora zaidi ya tatu, huenda mie mfano katika saa moja nikazipata mfano tu nimepata 100, lakini ikija ya chini yake nikapata 200, ikija ya chini nikapata 500.
Haya, ngoja nikutolee mfano. Kutolee mfano eh? Huyu ana elfu elfu 100, ana elfu elfu, huyu ana elfu tano tano tayari. Huyu ana elfu elfu ngapi? 100. Huyu ana elfu tano tano 50. Nani kapata zaidi?
Kama hesabu hii mara hii
Itazidi hivi elfu tano tano. Che hata kitochi wanaja kuandika hesabu hiyo. 5,000 mara 50 ngapi hizo? Na 250,000.
500 na mara
Sasa 250,000 na 200?
Itakuwa 250 mfano.
200?
50. Kama ni moja kwa 250.
Hatujafahamiana. Ngapi sheikh? Na
525 milioni
2,000,000? Huyu ana 100,000 yeye, elfu elfu 100. Nani kazidi mwenzake? Lakini sasa kinachotakiwa katika ibada, Allah ametuambia fattaqullaha mastata'tu. Na kawaida ya ibada pia ukichanganya hii aya, anasema Allah fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa uwezo wako. Kwa hiyo waweza Ibrahimia, pita Ibrahimia. Tupo eh? Usije ukaja ukapita Ibrahimia halafu ukaja ukafanya mafyongo, kwa sababu Mtume anasema sasa, anasema ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali ipendazayo kwa Allah ni ile ambayo mtu aidumisha hata kama itakuwa ni ndogo. Sasa sio ukajifanya wewe, maana mwingine ajifanya mie mtu wa nini bwana Ibrahimia hapa leo ajikaza apiga 100, kesho kutwa 3 2, halafu angia uvivu kabisa, anasema ah, hii ndefu bwana. Chukueni kile ambacho ma tutiqun, kile ambacho vipi mnakiweza. Bora anza na mdogo mdogo ambao hautakutia uvivu, najua unaweza kwenda nao, kuliko ukaanza kwa sababu leo nshiba leo vizuri, kesho kutwa nkula muhogo mchungu kidogo, ah, leo mvivu mvivu, mwisho wake waacha. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, bora anza na ndogo ndogo. Yaani ukikolea tena sema ukigoka yule alo bwana funga kila mwezi siku utasema mimi naweza bwana zaidi. Sasa ukifika pahala umekolea basi utapanda juu. Allahu a'lam. Naam.
Asante, nashukuru sana. Alafu labda kuna nyingine hapa tulopitia hizi ibada kuna za wakati na kuna ingine sema
Aha. Ghairu muwakkat, hazina wakati.
hii swala ya Mtume inaingia huku na huku, nategemea. Lakini hapa katika hizi ambazo sio za wakati, kuna kila baada ya sala kuna ile istighfar ambayo sala tu ni istighfar.
Hizo ni muwakata, hizo zina wakati nazo.
Lakini ndio hii sala ya Mtume sasa mshaleta zile baada ya sala, alafu baada ya pale sala na leo ile ambayo wakati ukaendelea nazo itakuwa hazijifungi pale, kwa sababu kama baada ya sala mambo ni hizi tu,
Yani kwenye siku ile kwa sio ya Ijumaa.
sio Jumaa.
Hakuna riwaya iliyokuja kusema baada ya sala ni hizi tu, hakuna. Hakuna kauli iliyokuja kufunga kama baada ya sala lazima ziwe tatu tu salatu ala nabii. Au sio uliokusudia swali lako?
Lakini kuna nyingine sio sala Mtume, lakini baada ya sala zipo
Baada ya sala kuna adhkari 33 33, si ndio?
zile nyingi zimejitenga.
Pia haijafunga ile kwamba ndio 33 nini ni mwisho.
Tuko pamoja? Ila tu ukishamaliza kuswali pale, kwanza ulete zile ngapi? 33. Lakini sema kwamba kusha 33 ndio tena nishamaliza, siwezi kuleta tena adhkari. Wadhakirina Allaha kathira. Yaani sio kakaa baada ya sala ndio kushapiga subhanallah mara 33 Allah, ukasema ndio hakuna idadi tena zaidi ya haka.
Kwa hiyo kwa maana shehe nilivyofahamu kwamba baada ya sala pale na astaghfirullah tatu, alafu kuna ile nyingine Allahumma anta salam,
Anta salamu wa minka salam tarabakta ya jalal kiram.
zipo nyingi pale,
Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
zile yani kwa maana ukishapiga vyote zile na hapo mbele wewe nyingine unakwenda zako tu, zile ukishazimaliza.
Kursi. Lakini kwanza unatekeleza kile.
Kwa hiyo
Ushamaliza basi, ushamaliza idadi basi, ukaamua bwana unaleta we lete, hakuna idadi.
hata sala za Mtume na zile la ile unakwenda tu.
We mchana mzima kama utaamua kuleta we lete tu. Ukichanganya na usiku wake ukasema we peleka tu. Sawa eh? Kwa sababu ni ghairu maadud. Pia kuna ibada imekuwa vile vile imewekewa nini? Idadi. Nyingine hazina nini? Idadi. Kuna ibada hakuna idadi, nyingine idadi. Kwa mfano sala zina idadi, lazima dhuhuri iswali raka 4 tu. Huwezi ukasema ngoja niongeze leo mpige 6. Lazima ni zile 4. Lakini kuna ibada hazina nini? Hazijawekewa mahduda al-adad. We unapiga nguvu yako. Miongoni mwa ibada hizo ni hiyo adhkari. Ndio maana akasema dhakina Allah kathira. Hiyo ni kathira tu. Kwa hiyo kathira tegemea kila mmoja na uwezo au uwezo wake. Halafu kuna kitu kimoja tufundishane hapa. Kuna ujanja pia wa kuleta adhkari, lakini sikusudii kuwavivua watu, bora nisiseme. Maana wengine watavivuka. Watavivuka. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipopewa fikra ya kuiandika Qur'ani, kuikusanya kwenye msafu, alikataa kwa kuogopa hilo hilo kwamba nsije nikawa sababu mia ya kusababisha watu tena wawe hawahifadhi tena Qur'ani. Si wajua ninao kule msafu bwana, kitu sinachungulia tu. Lakini walipokuwa hayajaandikwa, alikuwa watu wote Qur'ani iko. Sema hapa sasa ikishaandikwa hii tena kila mtu hapa ataanza kuwa atakuwa hana haja. Kama leo kila mmoja ana simu yake, hata hana haja ya kufanya hesabu. Hesabu ndogo tu, kafungua simu pa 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 pa, anapiga kalkuleta yake. Kwa mimi naona kama bora tuishi hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu. Itakuja inshallah, kuna siku tutaikuta hiyo, msipate wasiwasi kwanza. Tutakuja ikuta kwenye usomo inshallah itaingia.